Jacaranda lazima ipewe heshima yenye inastahili. Baba yetu Raila Amolo Odinga alikuwa anaheshimu bunge la mwananchi Jacaranda. Hatuwezi kubali sisi kazi yetu kutoka Monday to Sunday tunaimba Linda Mwananchi, lakini ikifika time ya kupanga watu wanapanga watu kutoka hapa Mount Kenya. So nashindwa hao wasichana watatu wenye nao hawana matako, hao watu watatu hawa wanakuja wanatutisha, wanakuja wao ndio wanapangwa katika timu Linda Mwananchi. Na sisi ndio tumekuwa tukiimba Sifuna, sisi ndio tumekuwa tukiimba Orengo, sisi ndio tumekuwa tukiimba Babu Owino hapa. Lakini ikifika time ya rally wale wasichana ndio wanaitwa. Sasa hiyo wamepangwa kwenda Homa Bay. Pauline Njoroge, Gen Z Badi na Bizwena, mimi nataka niwaambie hivi, mkidhubutu kwenda Homa Bay mtaona cha mtema kuni. Mko na chama yenyu ya Rigathi Gachagua DCP, muende Mount Kenya na Rigathi Gachagua huko, hatutaki kuwaona. Linda Mwananchi is a Western movement. Ni chama imebeba Western Region. Western Region imebeba Nyanza mpaka Western yote, Waluya na Wajaluo. Hiyo ni movement ya Wajaluo na Waluya. Hatutaki kuona hao Wakikuyu katika timu Linda Mwananchi. Hao Wakikuyu wako na chama yao ya Rigathi Gachagua. Waende huko kwa Rigathi Gachagua, huyo mkabila yao huko. Wakati timu Linda Mwananchi ilipoanza, Kennedy Songa Songa, Nuru na Evans Kidero ndio walienda pale Busia, karibu wauliwe pale Busia. Hiyo wakati Pauline Njoroge, Gen Z Badi mlikuwa wapi? Sasa hii nyinyi ndio mnajua kusumbua, mnajua kusumbua watu katika timu Linda Mwananchi. Sifuna pia nyinyi mambo ya kuoa wasichana wa Kikuyu mwachane nayo. Hawa Kikuyu hawatusaidii. Hawakuna kenye wanatusaidia nayo. Lazima watoke katika timu Linda Mwananchi. Homa Bay msijaribu kwenda. Mkiona Homa Bay, mkiona hao watu pale Homa Bay, muwafurushe. Mfurushe hao watu Homa Bay mkiona pale Homa Bay. Hao watu si watu, ni maadui zetu. Tumekuja kugundua sisi tunaimba Linda Mwananchi hapa, lakini wao ndio wanakula pesa katika timu Linda Mwananchi. Sisi kama mimi mwenyewe sijawahi enda hata kwa rally ya Linda Mwananchi, lakini nimekuwa nikiimba Sifuna, nimekuwa nikiimba Orengo, naimba Babu, lakini sijawahi pewa hata shilingi 1000. Na wale naye wanakula mamilioni za pesa katika timu Linda Mwananchi. Hiyo tabia tutakubali. Ya mwisho nikimalizia, mimi nataka niseme hivi. Katika hii meza nimeona leo kongamano imekuwa pale Azimio. Nimeona Kalonzo Musyoka, Matiang'i amekuwa, Uhuru Kenyatta amekuwa. Mbona hamkuita party leader, the senior most politician after the death of Raila Amolo Odinga, James Orengo? Kama Orengo hawezi kuwa katika meza hiyo, meza tutaipasua. Orengo ndiye atatupea direction. Kama team Linda Mwananchi itaundwa kama chama na Orengo hawezi kuwa party leader, hawezi kuwa presidential bearer wa United Opposition na team Linda Mwananchi, hiyo meza tutaipasua. Orengo ndiye atatupea direction na huyu ndiye atakuwa presidential candidate coming 2027. Kalonzo Musyoka akiwa president, Wakikuyu watamcontrol. Rigathi Gachagua atakuwa na control Kalonzo Musyoka kama puppet. Matiang'i akiwa president, Uhuru Kenyatta atakuwa na mcontrol. Orengo ndio kiongozi mwenye hawezi kontroliwa na mtu yoyote. Huyu ndio kiongozi mwenye William Ruto anaogopa peke yake. So sisi kama Wajaluo lazima tukue na kiongozi wetu, na kiongozi mwenye atatupea direction is none other than James Orengo, na lazima apewe heshima yake. Na tunaenda pale Homa Bay, na pale Homa Bay tukienda, Gladys Wanga au magunsu wako umepanga, au magunsu wako watakuja katika bedroom yako na watakumaliza. Wachana na mambo ya kupanga goons. Watu Homa Bay walikuchagua ili ufanyie watu kazi Homa Bay. Kazi ya maana umefanyia watu Homa Bay ni mambo ya kupanga goon. Saa hii mnembe, yani kukuni jiggers inamaliza watoto pale Homa Bay. Hauwezi shughulikia mambo ya jiggers. Watu wanahangaika pale Homa Bay. Ukiona Homa Bay unapata wagonjwa wawili wanalala kwa kitanda moja. Unapata wamama wawili wanazaa kwa kitanda moja. Uliiba hadi relief food ukapelekea kijana yako. That's why tunasema Gladys Wanga, wewe ni one term na hakuna kazi umefanyia watu Homa Bay, unaenda nyumbani. Asante sana.